Hatuhitaji sisi kulia ili Mungu atuone tunampenda, hapana. Hatuhitaji kumpigia kelele ili aonyeshe tunampenda, hapana. Yako matokeo ambayo yanaweza kumfanya Mungu aje hata usipolia. Ni njia za mtu mwenyewe zinazoweza kumpa uelekeo ulio sahihi unaompa kufikia sasa kumwona Mungu. Na haituhitaji nguvu ili Mungu atusikie. Inahitaji kutafakari na kujitafakari kwa mifumo ya ufahamu wangu wote na kwa akili, ili kupata mlango kuingia kwenye chumba cha Mungu. Maana Mungu ameketi mahali pasiri palipojificha, lakini pana mlango wa kuingilia. Mlango huu hauhitaji matumaini, unahitaji kutambua na kufahamu unachokifanyia kazi kwa ajili ya kumtaka Mungu. Ina maana uwe na uelevu wa kuelewa. Kuna mambo mengine yanaweza kufanania na mambo yaliyoko duniani kwa kutazamana kibinadamu. Kuna binadamu wengine huwezi kuwapata, kuna wengine unaweza kuwapata kirahisi, lakini kuna wengine sehemu ambazo wanapatikana binadamu wengine kirahisi humpati, lakini kuna mlango wa kumpatia apatikane. Naamini mnaishi kwenye jamii ya binadamu wote, lakini kuna wengine sio rahisi kuwapata. Unaweza ukawa naye hata paka kanisani, kama ni mtu ambaye huwezi kumpata, anaweza kana ingia ibadani lakini usimpate. Unamuona yule pale, lakini kumpata kwamba uzungumze naye umwambie mambo yako ni ngumu. Yakimaliza ibada unakuta yupo kwenye mazingira ambayo wewe huwezi kumsogelea. Ndivyo ilivyo, tuko kwenye ibada, ni mahali ambapo unaweza ukaona uwepo wa Mungu, lakini kumpata inawezekana ukawa unakosa kumpata, lakini kuna mwingine anaenda anampata. Inategemeana na ukaribu na nafasi yake.